Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Mathias Mloli na naripoti kutokea makao makuu ya benki ya NMB siku hii leo, na naamini tayari umeshasikia habari njema kuhusiana na NMB Bank, ambapo NMB inawakumbuka Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi ambao nao wanataka kutumia huduma bora kutokea na benki ya NMB. Na leo tumepata nafasi na bahati kubwa kuzungumza na my brother Joseph Edward Haule ambaye ni meneja mahusiano kitengo cha diaspora, na atakuwa akituambia kwa kina kuhusiana na NMB kwetu. My brother Joseph, karibu sana na hongereni sana kwa jitihada ambazo mnaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba mnawafikia Watanzania na wateja wa benki ya NMB popote pale walipo.
Nashukuru sana, tunashukuru sana, karibuni sana ndani ya benki ya NMB.
Sawa sawa, asante sana. Kwa Mtanzania ambaye ndo kwa mara ya kwanza anasikia kuhusiana na NMB kwetu, hii inamaanisha nini na imebebwa dhana ipi kwa mteja wa benki ya NMB?
Labda nianzie nyuma kidogo. Kama unavyofahamu, benki ya NMB ina kauli mbiu yake ambayo inasema karibu yako. Na benki ya NMB imekuwa siku zote ni benki kinara katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wa rika zote wanaweza kupata huduma za kibenki kuendana na rika zao, lakini pia kuendana na hata mahali walipo. Kwa hiyo ukizingatia hilo, tukakaa na kuangalia kama benki kwamba kuna wenzetu wa Tanzania ambao wanaishi nje ya mipaka ya nchi, ambao labda wamekwenda kufanya kazi au wamekwenda masomoni au wamepata wenza na wakafanikiwa kuishi nje ya mipaka ya nchi. Hawa watu wanahitaji kuendelea kupata huduma ya kibenki kama vile wako nyumbani. Wanahitaji kusaidia familia zao, wanahitaji kuchangia familia zao hapa nyumbani, lakini pia wanahitaji kufanya vitu mbalimbali vya maendeleo na wanaporejea nyumbani ili waweze kuendelea kuishi maisha ya kawaida kama vile wapo nyumbani. Na ndo hapo sasa ilipozaliwa NMB kwetu.
Sawa sawa.
Tukaamua kwamba sasa tuwapatie huduma ambayo ni mahususi kwa ajili yao kupitia akaunti maalum yenye jina la NMB kwetu.
Kwa mimi diaspora ama Mtanzania ninaishi nje ya mipaka ya Tanzania, kwa mara ya kwanza nimeisikia hii na naona kabisa kwamba nahusika. Ni mfumo upi ambao ninaweza sasa ukaniwezesha mimi kufungua akaunti hiyo na kuanza kutumia huduma za NMB?
Mfumo ambao tumejiwekea ni rahisi sana. Tunaamini ndugu zetu walioko nje wengi diaspora wako katika nchi zilizoendelea. Na ndio maana tumekuja na mfumo maalum sasa wa kidigitali ambao kupitia mfumo huo anaweza akaenda kwenye tovuti yetu sisi ya benki ya NMB moja kwa moja, akaenda pale na akakutana na NMB kwetu. Atakutana na sehemu imeandikwa fungua account, atabonyeza na ataingiza taarifa zake zote ambazo zinatakiwa, na hapo tayari atakuwa ameshaweza kufikisha ombi lake la kufunguliwa akaunti maalum hii ya NMB kwetu ambao ni kwa ajili ya diaspora. Lakini pia kupitia kitengo chetu cha huduma kwa wateja anaweza akaandika barua pepe na akajibiwa, akapata mwongozo maalum pia kwa ajili ya kuweza kufungua akaunti ya NMB kwetu. Lakini tatu na mwisho ni kupitia sasa kitengo chetu maalum hichi cha diaspora, anaweza pia akatuandikia tu barua pepe diasporabanking@nmbbank.co.tz na akajibiwa, akapewa utaratibu maalum wa kuifungua akaunti hii. Lakini kama yeye yuko hapa nchini, hapa nyumbani, kama amekuja likizo labda kuiona familia, anaweza akatembelea kwenye tawi lolote la NMB hapa nchini na akapatiwa huduma ya NMB kwetu.
Kwa diaspora sasa ambaye anakutazama hivi sasa, tuambie manufaa zaidi ambayo atayapata kwa kufungua hii au kujiunga na huduma ya NMB kwetu.
Kwa ule diaspora sasa ambaye anatarajia kujiunga au anawish kujiunga na huduma ya NMB kwetu, kwanza jambo la kwanza, benki ya NMB imefikiria hawa watu wako nje ya mipaka ya nchi. Kule nje ya mipaka ya nchi wanalipwa au wanapata fedha za aina mbalimbali, sarafu za aina mbalimbali. Kwanza tumeamua kwamba akaunti hii ya NMB kwetu inaweza kufunguliwa kwa sarafu nne. Unaweza ukaifungua kwa shilingi, unaweza ukaifungua kwa dola ya Kimarekani, unaweza ukafungua kwa Great Britain pound, paundi ya Uingereza, lakini vile vile pia unaweza ukaifungua kwa euro. Hii tumeona ni muhimu kwa sababu tunaamini hao ndugu zetu walioko nje ya mipaka ya nchi diaspora wanapata vyanzo vyao vya fedha kwa sarafu mbalimbali. Hicho ni cha kwanza. Lakini diaspora atakapoifungua akaunti ya NMB kwetu, moja kwa moja yeye na mwenzi wake anakuwa wamepata huduma au bima ya maisha.
Bima ya maisha. Bima ya maisha ambayo itamkava yeye na mwenzi wake. Lakini mbali na hapo, kwa sababu iko nje ya mipaka ya nchi, yanatokea mengi. Inaweza ikakuta labda umauti umemkuta akiwa nje ya mipaka ya nchi. Benki ya NMB sasa kupitia hii akaunti ya NMB kwetu itaingia kati na kuweza kumleta nyumbani. Mwili wake unaweza ukaletwa nyumbani kwa ajili ya maziko. Lakini pia mbali na hapo pia tutatoa tiketi maalum ya mtu kutoka kule alipo, kama yupo Marekani, kama yupo Uingereza, anapoletwa nyumbani kutakuwa na mtu ambaye atausindikiza mwili mpaka nyumbani. Kwa hiyo tumekaa tumefikiria na tukaona ni vyema bima hii ya maisha kuweza kumkava. Yuko nje, mambo yanayotokea ni mengi, na bima hii inakwenda mpaka kufikia kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 29.
Ni mengi
Sio hela ndogo, sio hela kidogo.
kabisa.
Ni kwa ajili ya kuona na ni upendo ambao benki yetu iliyokuwa nao kwa ajili ya hawa diaspora. Hilo ni la pili. Lakini pia anapokuwa na akaunti yake sasa ya NMB kwetu, tunakumbuka wa diaspora kwamba wako nje ya mipaka ya nchi, wanahitaji kuendelea kuwekeza nyumbani. Kwa mfano kwenye sekta ya nyumba na makazi. Kupitia hii akaunti ya NMB kwetu sasa diaspora anakuwa na uwezo wa kupata mikopo ya nyumba. Mikopo hii tunaompa inamwezesha aidha kununua nyumba ambazo zimeshajengwa tayari. Kwa mfano shirika la nyumba la taifa lina nyumba ambazo zimeshazijenga tayari, diaspora anaweza kanunua.
Sawa sawa.
Lakini pia vile vile anakuwa ana uwezo wa kupewa mkopo wa kuendeleza kiwanja chake. Mathalan ana kiwanja labda Bunju au Kigamboni ambacho kina hati, tunampa mkopo wa kuweza kuijenga nyumba yake.
Sawa sawa.
Ile nyumba ya ndoto zake, ili anaporejea nyumbani basi aweze kuishi vyema. Lakini mbali na hapo, kama anayo nyumba tayari hapa na anahitaji labda kujenga nyingine au kuwekeza kwenye shughuli zingine za maendeleo, kupitia sasa akaunti ya NMB kwetu anaweza akaomba mkopo na ile nyumba ikawa dhamana na akafanya shughuli zingine za maendeleo.
Okay.
Au pengine ameijenga nyumba yake imeishia katikati, labda iko kwenye lenta, anahitaji kufanya finish. Pale alipoishia sisi tunaingia sasa na kumwezesha kuweza kuikamilisha nyumba yake kwa 100%.
Okay. Lakini hivi karibuni benki ya NMB ilitangaza fursa za uwekezaji kupitia NMB Jamii Bond.
Ndio.
Hawa diaspora inawagusa kwa namna moja ama nyingine, au nao wanayo fursa ya kuweza kushiriki katika kuweka amana?
Fursa hii ya Jamii Bond imeletwa kwa Watanzania wote bila kujali kwamba uko ndani ya nchi au uko nje ya mipaka ya nchi. Alafu vigezo vilivyowekwa ni rahisi sana. Kwa mfano kiwango kidogo cha kuanzia kuwekeza ni shilingi 500,000 tu, na hii hela unaiweka kwa miaka 3 na unakuwa unavuna riba ya 9.5% kwa mwaka. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni huduma ambayo tumeiweka hadi yule mtu wa chini akijikusanya aweze kuwekeza na aweze kupata riba nzuri ya uwekezaji wa pesa zake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kama tunavyoelewa kwamba kufikia tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu ndio itakuwa ni hatua ya mwisho, dirisha linafunga kabla hatujamia kwenye soko la hisa. Kwa hiyo hichi kipindi niwaombe diaspora kokote duniani walipo kupitia hii akaunti yetu maalum NMB kwetu wafungue akaunti waweke fedha zao, na kwa kupitia njia hiyo wataweza pia kuwekeza sasa kwenye Jamii Bond ambao benki yetu imeitangaza. Ni mahususi pia kwa ajili yao.
Pengine kuna makato yoyote ambayo diaspora anakuwa anakatwa kupitia huduma hii ya NMB kwetu?
Ndugu mtangazaji, naomba niseme kwa msisitizo mkubwa kabisa kwamba hii akaunti ilivyoandaliwa ni akaunti maalum kuwasaidia kuweza kuwekeza nyumbani.
Ndio.
Akaunti hii haina makato kabisa. Umeweka dola yako 100 utaikuta dola yako 100, umeweka shilingi yako 100 utaikuta shilingi yako 100. Lakini mbali na hapo, hii akaunti ya NMB kwetu inakuja na huduma ya benki kwa njia ya mtandao, internet banking.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kokote kule alipo anakuwa na uwezo kuingia kuangalia salio la akaunti yake. Na mbali na hapo, kila mwezi anatumiwa bank statement ambayo inaonyesha mienendo ya fedha zake ndani ya akaunti.
Sawa sawa.
Lakini zaidi ya yote hii NMB kwetu account, kama atafungua akaunti ya shilingi, atafungua akaunti ya dola, anapatiwa kadi ya benki ambayo hata hii kadi ya benki akija akiichukua ile Mastercard, anaweza kwenda kokote kule duniani akafanya huduma za kibenki. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kupitia NMB kwetu yale maswali na zile huduma za kibenki ambazo diaspora walikuwa wanazipata wakiwa nyumbani wataendelea kuzipata hata wakiwa ughaibuni kama vile wako nyumbani. Tumekaa na kutafakari, kama nilivyosema hapo awali, hawa ndugu zetu wako nje, wako katika mazingira ya ugeni, wameenda kutafuta maisha ili waweze kurudi na kuwekeza nyumbani. Kama nilivyosema, kule nje kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea.
Na kwa kupitia mambo haya yanaendelea, pengine kuna ajali za hapa na pale zinaweza zikajitokeza, na ukikaa ukiangalia katika ulimwengu wa kawaida, gharama za bima sehemu nyingine ziko juu. Sisi tukasema kwa sababu huyu mtu yuko nje, ni lazima tumwandalie utaratibu pia wa kuyatunza na kuyafunika maisha yake.
Okay.
Lengo la bima ni kuyafunika maisha yako inapotokea misukosuko aina mbalimbali. Msukosuko mmoja hapo ambao tumeongelea kwa kirefu ni kuhusu kama imetokea msiba, amekufa nje yeye au mwenzi wake, anarudishwa nyumbani bila gharama yoyote.
Ndio sema kasafishwa.
Kwa hiyo kigezo tu ni kwa kuwa na akaunti tu ya NMB kwetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanasema hivi ni vile vitu vya nyongeza ambavyo vinakufanya sasa wewe ujisikie na wewe huru kwamba benki imekujali na kukuthamini.
Sawa.
Lakini tutaendelea kuendelea kuwa wabunifu na tutaendelea kuongeza huduma zilizo bora zaidi kwao, na milango iko wazi, waje wawekeze nyumbani. Na niwaambie kabisa, kama kuna benki ambayo ni bora hapa nchini ni benki ya NMB. Kokote atakapokwenda, kaenda kusalimia kijijini, atakutana na tawi letu, atakutana na wakala wetu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wanaporejea nyumbani, wahakikishe kwamba NMB kwetu wanaitumia vizuri. Lakini zaidi ya yote, kauli mbiu yetu ile ya kusema kwamba NMB karibu yako ni ya kweli na ni thabiti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwakaribishe diaspora kokote walipo waweze kunani. Lakini cha mwisho ndugu mwandishi, labda nikiseme, mtangazaji, labda nikiseme akaunti hii sasa, mbali na wale wa Tanzania tu wenye asili, wenye uraia wa Tanzania, hata wale ambao wana uraia wa nchi nyingine lakini wana asili ya Tanzania wanaruhusiwa kufungua, lakini tunawafungulia akaunti za fedha za kigeni peke yake.
Ndio. Sawa sawa. Mimi sina la ziada, naitwa Mathias Mloli, Ayo TV.